Nimemwahidi kitu iko, nimemwandalia kitu safi, kitu nzito, kitu inaitwa Dusra. Dusra ni ngumi nimeizindua hapa hapa nyumbani, ambapo ni ngumi ya kushukisha hiyo. Hiyo baki juu, ikikushika lazima usalimie sakafu. Ndugu yangu namwahidi kesho atakuwa anaongea akiwa kwa sakafu, nikiwa nimesimama, atakuwa anaona nyota zikiwa juu. Hiyo ndio kitu ajue itakuwa kesho, na naahidi mashabiki wangu wakuje kwa wingi, wakate tiketi mapema. Tiko ni thao 1,000 kwa mlango, na nahitaji mashabiki wengi ndio wanipee morale, wakuje kwa wingi. Hiyo ndio challenge nimewapea, so wasiwe na uoga, niko poa, niko ready na sina shida yote kwa mwili. Kianza na kimwili, kwa saa hii nasikia at least niko fiti. Zamani hiyo game tulicheza nilisikia ni kama nilikuwa nimeshika kutu. Sasa hii nasikia nimekuwa mweupe kama pamba. Sasa nasikia mkono inaenda kuenda, ni kama mikuki yani. Nikijaribu mkono yenyewe inaenda tu. So hiyo ni kitu moja inanipea morali, na kwa hili pigano naona utofauti itakuwa mkubwa sana. Nadhani Mandonga amekuja akiwa sawa, juu kama atakuwa amekuja na ile level alikuwa nayo, najua ako mahali pabaya, amejikuta kwa nafasi ingine tofauti sana. So Wakenya mkuje kwa wingi, mnipee morali, mkate ticket kwa wingi, mfike mapema juu hatutakaa sana. Mi ni mtu wa kuhakikisha na namuahidi kabisa kakiwa hapa, yani simsengenyi, namwambie kabisa raundi ya ine Mandonga utakuwa Namwambia akisikia, na lazima uoneshe, si ile tu ati utaingia tu na uipate.
Unamwambia direct.
Iko na safari, iko na challenges, lakini kitu nawaahidi, kama umeamua kucheza ngumi, cheza, usiwe kubahatisha. Kitu ya kwanza ukuwe na discipline na uamue. Ngumi si rahisi, na ukiingia tu kiwewewe ukisema ni pesa iko tu, umeingia tu leo unaona tutapata pesa, hamna. Hata Mike Tyson, hata Mayweather ana story.